Jana imeanza kutuma ujumbe eti siku ya kwanza sijui Adam alisamehewa dhambi, siku ya pili sijui Idris alikwenda wapi, sijui siku ya tatu Isa alifanyika hivi, siku ya nne sijui ilitokea hivi. Yani jamaa hawa wamchi Mungu. Ukifunga siku ya kwanza wapata hivi, na ukifunga siku ya pili wapata hiki na hiki, ukifunga siku ya tatu wapata hiki. Jamaa wakatunga mpaka mwisho, kisha mwisho mara nyingi waandika usipoutuma huu ujumbe kwa watu 10 wewe basi umpendi mtume. Umpendi mtume. Mwisho hiyo andike hivi, usipoutuma huu ujumbe, wallahi kuna mmoja tu wasioswali hawezi kusoma hii message. Mimi swali sikuisoma naifunga. Ndio ishakuwa swali. Hivi vituko jamani vitaisha lini ikiwa sisi hatutaki kusoma na tukieleweshwa hatutaki? Namalizia na mfano ambao juzi niliwaeleza hapa. Kuna mtu antumia mimi, yeye hanijui, antumia message. Na niliwaeleza hapa kuhusu ile siku moja nilizungumza hapa hapa alfajiri, nikasema kuwa yajuzu, ingawa sunna ni mtu ajibu adhana, sio? Lakini yajuzu kuzungumza katika adhana, yajuzu, si haram kuzungumza. Watu wazungumza na kusema kuwa ambaye atazungumza na adhana yaadhiniwa basi huyo hatotamka shahada. Wasema hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akina mama nyumbani wakaambiwa usipojifunika kichwa wakati adhana yaadhiniwa na yuko kwake nyumbani, pia wewe hutamki shahada. Hii hadithi nikatumiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hivi. Tena sambaza elimu hii, elimu ama jahili. Nikamuuliza yule mtu, naomba hii hadithi mtoka wapi? Najifanya sina habari, sijui mpa namba. Naomba nisaidie, mimi pia sijui, naomba msaada wako, hii hadithi mtoka wapi? Akasema mimi si mwana wa chuoni, lakini nitakuulizia nitakujibu. Nikamwambia sawa. Kienda siku ya kwanza, siku ya pili, na mimi nikamgandama. Nikamuuliza tena, vipi umpata? Bado nasubiri. Mwisho nikamwandikia, kwa hisani zako hata usitafute, utapata taabu wewe, hiyo haipatikani. Elewa, hakuna hadithi hiyo. Na hii ni challenge. Yoyote anayesema hivyo hakuna, sijui anaelewa, kwa herufi kubwa, in capital letters, hakuna. Hakuna kitu kama hicho. Sasa mun lazima. Kwa hivyo tuamke sisi, tufungue macho. Mtu akikutumia ujumbe kama huo kisha kwambia, wallahi nishaona baadhi ya mijumbe sema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema usipoutuma huu ujumbe kwa sadala, kulikuwa na message wakati ule, usipoutuma huu ujumbe kwa watu 10. Jamani, kufikia hii hadi ni hatari wallahi. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Kwa hivyo wajichagulia makazi yako kabisa ndani ya moto wa Jahannam kumsemezea uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu almusta'an. Nasal Allah yahdiyana wa yahdi dhalla almuslimin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.